Una kinanda ndani, wewe unatudanganya, unatudanganya tena unajidanganya mwenyewe, kwa sababu huwezi kufika mbali kama una kinanda ndani. Mazoezi yoyote utakayofanya inatakiwa uwe na kinanda. Yaani huwezi kufanya mazoezi bila kinanda. Inatakiwa uwe na kinanda ili kinanda kiingie kwenye damu na damu iingie kwenye kinanda. Angalia mwimbaji yoyote aliyekuja kufika mbali alikuwa na kinanda au gitaa, ndilo alifanyia mazoezi. Yaani huwezi kufanya tu mazoezi plain empty, unafanya mazoezi empty, huna kinanda, huna gitaa, we muongo, hauko serious, we hauko serious. Utawezaje kupaa bila mabawa? Utawezaje kupaa bila mabawa? Ili upae juu lazima uwe na mabawa. Ili upae juu katika ulimwengu wa mziki lazima uwe na kinanda, gitaa au galatoni. Huwezi kusema unafanya mazoezi bila kinanda. Utawezaje? Yaani haiwezekani. Unajitia tu moyo hapo. Unajitia moyo. Huwezi kufanya mazoezi. Huwezi kufanya mazoezi bila kinanda. Kwa hiyo jipatie kinanda kwa bei nafuu kabisa. Hiki kinanda ni YM790. Yaani tumewarahisishia ufanye mazoezi na kinanda. Yaani usiwe mwimbaji bila kinanda, haiwezekani. Angalia mwimbaji yoyote, yani sikutajii mimi. Angalia mwimbaji yoyote duniani kokote, kama aliweza kufika pale juu hadi wewe ukamjua, kama aliweza kufika pale juu bila kinanda, bila gitaa, bila galatoni, unajidanganya. Kwa hiyo jipatie kinanda hiki YM790. Hiki kinanda ni kikubwa sana. Hiki kinanda unaweza ukakitumia studio, kina mahali pa midi. Hiki kinanda unakitumia kanisani, nyumbani, popote utakapoamua wewe. Kinanda ni kizuri, kinanda ni kikubwa, kina miziki 482, ni kikubwa sana sana. Halafu kina kiki hizi midundo 496. Kwa kinanda ni kikubwa sana. Halafu kinanda kina sunstein humu ndani. Haina haja kwenda kununua mbali, unawasha tu hapa sunstein yako, unaendelea kuenjoy muziki. Kama hapo unaona muziki umechujwa, kimechuja vizuri, unasikia muziki, yani muziki umetulia kweli kweli, kinanda kiko vizuri, ni YM790. Halafu ukitaka uendelee kupiga na kujirekodi kwenye hiki kinanda, unakuwa tu na mic yako unachomeka huko nyuma, kuna matundu mengi, unachomeka mic yako huko nyuma, unaendelea kurekodi hapa. Kwa mfano kama haya ninayopiga, unaangalia kama hapo nimeishabonyeza button ya kurekodi, ina maana ningekuwa na mic tu ningechomeka huko nyuma. Sasa tu play. Unaona nilichokuwa napiga hapo ndio hiki unachokisikia sasa. Nilichokuwa napiga ndio hiki unachokisikia sasa. Kuna mahali pa kuchomeka USB yako hapo, unachomeka USB yako hapo, unaendelea kuenjoy mambo mazuri. We sasa utakuwaje mwimbaji huna kinanda? Hauko serious wewe. Hauko serious. Utawezaje kupaa juu? Utawezaje kupaa juu huna mabawa? Tutajua wewe hauko serious. Kwa hiyo jipatie kinanda hiki kikubwa sana chenye uwezo mkubwa sana kwa bei ndogo sana, kwa shilingi 700,000 tu. Si tumejitolea kuwainua watu ambao mnataka kuja kuimba, mnataka kuja kufika anga za mbali, mnataka kuja kuwa na majina makubwa. Sisi tumejitolea kuwashika mkono. Tumeona tuwaletee bidhaa kama hizi kwa bei nafuu sana, kwa shilingi 700,000. Nimalizie kwa kutaja namba zangu za simu ukihitaji, na ukitaka kunitafuta nipigie kwa simu namba 0764684915. Mimi napatikana Mbeya, lakini ukitaka nikutumie kwenye mkoa wowote ulipo, mimi ni mtumishi. Kwa hiyo kokote uliko na kutumia tena nauli ndogo, haizidi 10,000 ya kukutumia tu. Lakini hiki kinanda ukienda madukani sio chini ya 1.5 milioni, kulingana na namna ambavyo kodi saizi TRA wamepandisha. Bandarini kodi zimepanda, mitaani huku kodi zimepanda na zinazidi kuongezeka siku kwa siku. Ila mimi nauza bei ndogo kwa sababu nauza kutokea nyumbani, lakini ukihitaji popote ulipo na kutumia, uwe mkoa wowote, Nakutumia kwa uaminifu kabisa. Kwa hiyo ukihitaji popote, mimi nakutumia kwa bei ndogo, ila hiki kinanda madukani sio chini ya 1.5 milioni. Mimi nauza bei ndogo kwa sababu nimeokoka na mpenda Yesu, lakini nauza kutokea nyumbani, silipii frame yoyote. Kwa hiyo tunaendelea kumbariki Bwana, mimi nalipia tu pale bandarini. Basi tunaendelea kuenjoy na kushikana mkono sisi waimbaji ambao tunachipukia, tunataka kufika mbali. Bye bye.